Serikali inaendelea kuweka na kutekeleza mikakati mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuwa tunahimili athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, kuboresha usimamizi wa kodi. Pia tunazungumzia kuhusu ada na tozo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuibua vyanzo vipya ili kuongeza mapato ya ndani na kupunguza utegemezi kama ambavyo nilikuwa nimeshakwisha kueleza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya viwanda na uwekezaji, na tunatambua ndio sekta kubwa ambayo ndio inaleta uchumi mkubwa nchini, serikali ifanye maboresho mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka shilingi 63.80 hadi shilingi 56 kwa lita ya maji ya kunywa yaliyosindikwa.
Tusipoweza kuhakikisha kwamba samaki wanarejea ziwani, kwa upande wa sekta ya uvuvi, changamoto hii ni kubwa sana.
Serikali inatakiwa ielekeze kabisa kutoa elimu kwa jamii, wavuvi na jamii ambayo inaishi kando kando, jamii ya wavuvi kwa ujumla wake, kwamba waanze kutunza mazalia ya samaki kama miaka ya nyuma.
Tukiwa kwa pamoja tunaweza tukayashinda yale tuyazungumza. Tuna bidhaa ambazo Mungu ametupa, that is natural, nasema maziwa, hata ardhi tunaitumia namna gani ili kuendeleza taifa letu.
Kwamba sisi wote ni Watanzania na wafanyabiashara wanajua juhudi ambazo zinafanywa na serikali katika kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Kwa haya napenda kuungana na wenzangu, basi yachukuliwe yote kwa pamoja, yafanyiwe maboresho, tuimarishe sekta binafsi, tukuze ubunifu, tukuze biashara, tukuze uwekezaji.
VAT ni kati ya kodi ambayo ni technical sana, inahitaji utunzaji wa rekodi. Kati ya eneo ambalo tunapata nalo shida kwenye usimamizi wa kodi ni kwamba walipa kodi wengi hawatunzi records. Wengine hawatunzi rekodi kwa makusudi na wengine hawatunzi rekodi kwa sababu hana uwezo wa kutunza rekodi.
Pamoja na masuala yote ambayo yamezungumzwa, mimi msemaji wa mwisho sitaki kuharibu ambacho wenzangu wamekieleza. Wametoa maelezo yenye ufasaha mzuri sana, na najua wakati mwingine huenda hayajatosheleza kiu zetu, ni kwa sababu kazi yetu kubwa zaidi ni kuchukua maoni ili twende tukayafanyie kazi.